Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kuwapa pole wanachama wetu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambao mko hapa jukwani kama zaidi ya 30 ambao mnatoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa usumbufu huu ambao umejitokeza hapa asubuhi. Ni utaratibu na umekuwa utaratibu wetu kwa miaka zaidi ya 7 sasa toka tumeanzisha mtandao huu. Kila tunapokuwa na wanachama wetu wapya tunawapa mafunzo ya kuelewa maana ya kuwa mtetezi wa haki za binadamu na namna ya kujilinda unapokuwa unatetea haki, na hatukuwahi kupata tatizo lolote. Hii ni mara ya kwanza kwa wanachama wetu kuingiliwa, ingawa swala la kuingiliwa mikutano yetu hii itakuwa mara ya pili. Mtakumbuka kuna mwaka pia pale Ubungo Plaza tulikuwa tunataka kuzindua kitabu cha watetezi wa haki za binadamu vyuo vikuu, tukaingiliwa mkutano na mimi mwenyewe nikapelekwa polisi. Kwa hiyo hii inatokea tena ni mara ya pili kwa shughuli zetu za watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba wenzetu hawa wawili, Catherine ambaye ni mwanasheria na afisa wa mafunzo THRDC, pamoja na Remi Lema ambaye ni msaidizi wa mkurugenzi wa mratibu ofisini pale, walikuwepo hapa asubuhi na kuchukuliwa kupelekwa Oysterbay. Wametoka Oysterbay na wameambiwa waje wapeleke. Kwanza wamehojiwa kwamba kwa nini mnafanya mkutano bila mafunzo, bila ruhusa ya polisi, lakini pia mnafanya mkutano bila kutuletea sisi polisi tukague mafunzo, kwa nini hizo ajenda zenu, mafunzo yenu yanahusu nini? Kwa hiyo tukitoka hapa tunajua kabisa ni kinyume na utaratibu kupeleka hizo taarifa wao, kwa sababu kimsingi kazi za watetezi wa haki za binadamu, asasi za kiraia za ndani hazihitaji kuomba vibali vya polisi wala hawahitaji wao kuja kukagua asasi zote za kiraia zinafanya nini. Lakini kwa sababu wamehitaji, tutawapelekea. Mafunzo yetu ni ya kawaida, na ndio maana tunaona tumetangaza, hakuna maficho, ni mambo ya kawaida. Tutawapeleka ratiba yetu, tutawapeleka na zile presentation zetu. Then baadaye tutakuja kuendelea na kikao chetu. Kwa hiyo wakati tunakwenda mtatusubiri, tutarudi. Kwa hiyo kimsingi sisi tunalaani vitendo hivi vinavyoingilia uhuru wa asasi za kiraia, uhuru wa watetezi wa haki za binadamu kufanya shughuli zao. Ingekuwa tunafanya mikutano huko nje ya hadhara, angalau ile tunasema tunaweza tukahitajika kuhitaji vibali vya polisi, lakini vikao vya ndani hivi tumekaa faragha kama familia ya watetezi wa haki za binadamu, tunaelekezana nini cha kufanya. Ninyi ni wageni kwa mtandao, tunawapa ABC kuhusiana na mtandao, lakini tumeona kinachotokea. Huku ni kurudishana nyuma, huku ni kuvunjana moyo, huku ni kutiana hasira pasipokuwa na jambo la msingi. Nadhani wote tunapaswa kulaani vitendo kama hivi ambavyo vinaingilia uhuru wa Watanzania kufanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 na ibara zingine zote zinaruhusu asasi za kiraia, mtu mmoja mmoja, kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa bila kuingiliwa. Kitendo hichi cha kuja kutuingilia kwenye shughuli yetu ya leo kinakiuka katiba na kinavuka mipaka, kwa sababu sisi hatupaswi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Sisi hatupaswi kupeleka shughuli zetu zote tunazozifanya, kila shughuli tunayofanya polisi wakakague. Ni kinyume na taratibu. Sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria iliyotusajili ya NGO, na tuna utaratibu wa kuwasiliana na msajili wetu kila mwaka kuwasilisha shughuli zetu tunazozifanya. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kimefanyika leo tunapaswa wote kukilaani na kukikemea kisiendelee, kwa sababu kitatuvunja moyo, kitaturudisha nyuma sisi wote watetezi wa haki za binadamu, na kikiendelea kitaanza leo kwetu, kesho kitaenda kwa mwingine na mwingine mwingine atakayefuata. Kwa hiyo tunapaswa kwa pamoja na kwa nguvu zote kuchukia swala hili, lakini pia kuambia polisi waache kuchukua hatua zao bila kujiridhisha kwanza, bila kuwasiliana na mamlaka. Walipaswa kuja kututafuta, kuongea na sisi, kuja kujiridhisha, alafu wakatuacha sisi tukaendelea na shughuli zetu, kwa sababu hakuna jambo ambalo ni baya tunafanya. Kama ingekuwa tunafanya jambo baya, tusingeweza kuweka matangazo, mabano na vitu kama hivyo. Watu wanaofanya vitu vibaya huwa kwanza hawafanyi vitu kwa uwazi. Sisi kila tumeita waandishi wa habari, tunafanya shughuli zetu hapa kwa uwazi kabisa. Hakukuwa na jambo ambalo tunaficha. Kwa hiyo taarifa hizi za mafunzo wangeyasikia, ni vitu ambavyo viko wazi kabisa na tumekuwa tukifanya kwa miaka 7. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba ndugu waandishi na watetezi wa haki za binadamu mlioko hapa, hili jambo wote kwa pamoja tunapaswa kulikemea na kufikisha taarifa kwa viongozi wetu wa nchi kwamba wasiliruhusu swala hili likaendelea, kwa sababu sijui tutafanya nini sasa kama wote tutanyimwa kufanya shughuli zetu ambazo tunapaswa kuzifanya, ambazo zinasaidia kuwasaidia Watanzania, lakini pia wengine humu ndio kazi zao, wameajiriwa humu. Sasa tukizuia shughuli zote zifanyike, sijui tunataka Watanzania wengine ambao wanafanya shughuli katika asasi za kiraia au kama watetezi wakafanye nini? Unapozuia watu wasifanye shughuli zao halali ambazo ziko kisheria na kikatiba, unawaambia wakafanye shughuli zingine ambazo si halali. Kwa hiyo kwa ufupi ni wapeni tu brief, then baadaye tutakapokuwa tumetoka polisi tutawapa taarifa zingine zaidi. Ndio.
Kimsingi mafunzo yalikuwa yanahusu nini na kwa nyinyi kama Kama watetezi wa haki za binadamu mlikuwa mkilenga nini kwenye kutoa mafunzo?
Kama nilivyokwisha sema, haya mafunzo tumeshatoa na tumesha train wanachama wetu na watetezi zaidi ya 6,000 nchini toka tumeanza. Ni mafunzo ambayo kwanza yanawapa watetezi hawa ambao ni wapya kwa mtandao waufahamu mtandao wetu. Ukiangalia topic zetu wafahamu wao kama watetezi wana haki zipi, na wakipata changamoto zao wakiwa wanatetea wanajilinda vipi. Sasa hivi tuna changamoto nyingi za kiusalama ambazo zinawakumba watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo wanapewa ABC namna gani wafanye kazi zao bila kuvunja sheria za nchi. Wanafunzwa namna gani wakipata changamoto wakiwa wanafanya kazi zao wapi wawahi kupeleka taarifa kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tumekuwa tukifanya miaka yote, na hata unaona mabango letu tunavyosema ni namna ya kumanage risk, namna ya kupambana na risk ambazo zinatokana na kazi ya utetezi. Kazi yetu ya utetezi kama unavyoona inayotukuta sasa hivi ni kazi ambayo ina riski nyingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine watetezi wanapaswa kuwa kujitahidi kufanya vitu ambavyo vinakwenda kinyume na sheria. Na ndio maana tunawafundisha kwamba fanya kitu ambacho kiko ndani ya sheria, usivunje sheria ili kuepuka kuongeza riski ambayo tayari unayo. Kwa hiyo mafunzo yetu haya yamekuja kuwafunza wanachama wetu wapya, kwanza waelewe mtandao vizuri, waelewe namna ya kufanya kazi zao, waelewe kazi zao vizuri na haki zao kwa mujibu wa mtandao ule tuna mkataba wa kimataifa ambao wa watetezi wa haki za binadamu umeainisha matakwa na haki za watetezi wa haki za binadamu na namna ya kufanya kazi zao.